Bro, mambo vipi?
Kama kawaida kaka, niambie.
Mambo vipi?
Fresh kabisa, niambie.
Mbona kinyonge sana?
Bana, yanayoendelea yanatusikitisha sana juu ya ndugu yetu. Yaani tunasikitika sana, tunaumia. Hata ungekuwa wewe lazima uumie. Umeona? Kwa ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo anaendelea juu ya ndugu yetu Kusah.
Ya, yanasikitisha sana pia, yani licha ya undugu tu, pia kijana mwenzetu. Yanasikitisha sana, sio kidogo wala nini. Yaani sana.
Before sijaanza kupiga story na wewe, kwanza nilielekezwa kwenu, kwako kama wewe ni mtu ambaye wa karibu zaidi. Wewe na Kusah mpoje?
Yani social, yani wewe jua hivyo, hatutakiwi tuende tukuzungumze sana kivile vile. Yani waliokuelekeza hawajakosea. Umeona? Yani naomba nadhani wenyewe walikupa maelekezo, kwa sababu mpaka unaelekezwa kufika hapo inakuwa washamaliza wenyewe. Kwa haina haja ya kusema tuelezee sana tunafanyaje. Lakini ndio hivyo, sisi kama sisi familia tuna nani sana. Tunasikitika sana swala. Yani swala hilo tunasikitika sana sana sana. Umeona?
Swala gani hasa?
Ili umeona, kwa sababu haiwezekani. Kusah ni kijana mdogo sana. Mdogo sana sana sana. Umeona? Yule ni kama mamake. Umeona? Sasa yani sijajua alirubuniwa kwa nini. Umeona, mpaka kwenda kufanya vile kuzaa, kwa sababu mwanzo sisi kama familia tulikuwa tukimuuliza, anasema hakuna vitu kama hivyo, mambo ya ustaa nini, lakini imekuja kuwa serious issue. Umeona? Sasa haya sisi tunaiweka wapi sura yake? Umeona? Hapa tunaongelea, hapa tuongelee kama ndugu, yaani tuko katika jamii kwamba mimi yule ni kijana mwenzangu. Umeona? Kwa sababu hata haya sura yake tunaiweka wapi sisi kama vijana? Kwa hiyo inaonekana tayari vijana tunapenda mtelemko ni nini? Sijajua ni nini ambacho, sina uhakika kama amefuata mapenzi. Sina uhakika kama yule wataweza kufanya future ya maisha. Kwa sababu mtu yote akikisha kuzidi miaka 10, 15, umeelewa, 20 unaweza kuona. Umeona yule ana miaka 20 nadhani, kama amezidi sana 22. Dada mtu pale tunajua ana 40 imepungua 38. Haya utafanya future gani sasa na yule? Umeona? Zaidi ni kwamba anatumika tu kijana, umeona, bila sababu za msingi. Lakini tunasikitika ni kwamba hiyo yote inatupa indicator kwamba sisi ni vijana, kwamba uvivu wa kufikiri na kufanya kazi ndio hicho kikubwa sana. Pia tunasikitika sana kama sisi familia hatujapenda.
Ukaribu wa Kusah na anti, labda kwa upande wenu mlikuwa mnauchukuliaje? Kwa sababu mwanzoni ilikuwa inaonekana kama alikuwa anapojiwa anti alikuwa akisema kwamba yule ni kaka na dada, yani kwa ukaribu kama hivyo. Lakini design watu wamekuja kuona mimba, watu wakawa wanamgusia tena, akawa anakataa kabisa. Lakini siku ya jana ambayo ilikuwa 40 ya mtoto kumtoa nje, akaja kaonekana baba ni Kusah ambaye amekaa. Kama familia mlikuwa mnachukuliaje kwanza hivi vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea?
Sisi kwa upande wetu sisi tulikuwa tunajua labda ni dada ameamua, ni mama ameamua kumsaidia mtoto wake katika swala la entertainment muziki. Umeona, tukajua ameamua kumshika mkono. Kwa sisi tulikuwa hatuchukulii vingine zaidi ya kusema ni msaada tu amemshika. Umeona, amemshika mkono, anataka kumweka mjini, basi afanye. Kwa hivi vitu ambavyo sisi tumekuwa surprised kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea, kwamba yani tulikuwa tunajua ni mama anamshika mtoto wake. Kwa hiyo ni mama na mtoto pale anashikana kwamba okay poa twende kwenye njia hii, lakini haya yanayotokea tumekuwa surprised, hata sisi tunashangaa. Sasa kwa sababu unajua tunachokifikiria sana, tunataka kujua taratibu zinaendaje, kama hii iko watu wanaodili na swala ya watoto hawa. Umeona, tunataka tujue ili tujue tunalifuatilia vipi, tufuatilie haki ile kwamba pawa ni mtoto, umpata mtoto, lakini takiwa haki yake tujue pia. Tunajua tunafanyaje. Kwa hilo swala hilo nataka tukae, kama tutafuata muda, tutakaa, tutajadili hilo swala tujue itakuwaje.
Kwa hapo nataka kuzungumzia kama Kusah ni mtoto lakini ameenda kwa mtu ambaye ni mtu mzima, kwa hiyo haki itabidi ifanyike.
Of course ni mtoto, lakini yeye atasema mimi ni mtu mzima. Umeona? Utoto wake hauwezi kumfanya aende kwa ule ni mama yake, miaka 40 kwa miaka 20. Huyo ni mama yako. Umeona? Kwa tutaangalia haki inafanyaje. Lakini tunasikitika sana, yani sina hata furaha kukiongelea hichi kitu kwa sababu nimekuwa disappointed sana sana kwenye swala hili. Pia ili huwaga nasimama kama sisi vijana, ili ni kupiana sisi vijana Kwamba tupeane hizo wanaita maonyo kwamba tuangalie kwamba tusipende sana mtelemko kuliko kufanya kazi. Kwa hiyo kile kinaitwa ni mtelemko tu, ameangalia mtelemko.
Kwa hiyo tuseme kwamba Kusah amefuata mteremko pale.
Of course kuna vitu ambavyo alimwahidi, umeona. Otherwise kuna vitu kwa sababu tu kwa unajua, kwa sababu anavyoingia kwenye entertainment hiyo, mimi nishawahi kumwambia kwamba hivyo vitu vipo, si tumetoka huko tunaingia huko. Umeona hivyo? Hivyo vitu vipo, kwa angalia. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi mpaka ufanye kitu fulani nikupe msaada. Kwa unaweza kuona mdogo wangu alikutana na changamoto hiyo, mpaka iwe hivi ili tufanye hivi. Kwa swala hilo da. Sasa kwa sababu tunalifanya hilo kitu, ukweli wote tutaujua, tutafanyaje, kwa sababu naye itabidi akae tu kama familia, atafunguka, atasema, umeona, atasema ukweli kwamba ni nini ni nini kile kimefanya, kwa sababu si alikuwa na ficha. Umeona, kama alikuwa na ficha, sasa hizi ndo tutaweza kupata kujua kwamba okay fine, ulichokuwa unakificha kimefika final.
Kwa hiyo kwa upande wenu nyewe ni kwamba anti nyie hamjamkubali kabisa.
Of course mama yetu yule hatujamkubali. Tulimkubali kama mama anataka kumpeleka mtoto mjini, lakini hatujakubali na ubakaji ambao wanaufanya, unyanyasaji ule. Kwa sababu pale tunaita kuna ametumia nguvu. Umeona sasa pale nguvu iliyotumika pale sio nzuri. Yule ni mtoto, alafu na yeye mwenyewe pia anazaa. Kwa angalie machungu ambayo atakuja kupata yeye kwa wanaye akija kusikia hivyo. Kwa ajue kwamba kinaumiza sana. Umeona? Kwa haraka haraka yeye ataona si mwenyewe ni nani, lakini kwa haraka haraka sisi kama wazazi ndo tunaumia. Kwa mwenyewe naye anazaa. Ubaya au uzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu kampa kizazi. Kwa akija kuzaa yeye atafanyiwa malipo ni hapa hapa duniani. Kwa ataona maumivu anayopata yeye, ndo tutajua hata mzazi wa sisi wazazi tumeumia vile kikupita hivyo.
Mtoto wa kwanza amezaa na Ruby Kusah. Sasa Ruby yeye anaongea nini hasa juu ya swala hili? Kwa sababu inaonekana kama mwenzie ambaye alikuwa yuko naye kwenye mahusiano, lakini pia amepata naye mtoto wake wa kwanza, ameamua kama kumweka pembeni na kwenda kuzaa na mwanamke mwingine tena star tena mkubwa wa Bongo Movie.
Sisi kwa mfano swala la Ruby tulimpokea yule mtoto. Umeona, sisi kama wanajamii, kama vijana pia tulimpokea kwa sababu alikuwa yuko kwa kijana mwenzake. Umeona? Yaani hakuna kitu kizuri kufanya kitu na kijana mwenzako. Sisi tulimpokea, umeona? Lakini hili swala la pili hili hatuwezi kulipokea. Umeona? Tuna vitu viwili. Kuna either tunaweza kuangalia vitu viwili. Unaweza kuona bwana yule bwana kapewa msalaba kwamba bwana beba usimame kwenye kitengo cha baba. Umeona, aidha mtu mwenye mtoto yule hajaweza kujitokeza. Yaani hivyo vitu vyote tukipata majibu tutajua, tutakuja tutajua tunahoji vipi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kujaji sana. Kuna vitu viwili unaweza kuona kasimama nyuma ya mtu fulani. Umeona, kwa mfano mimi hapa naweza nikasafiri. Mdogo wangu mimi anaweza kasimama kama ndo nani. Kwa hiyo tutaliangalia hilo swala.
Lakini mtoto tulikuwa tukimuona jana ni kwamba copyright kabisa Kusah huyu hapa. Lakini ukiachana hiyo, yale makisi ambayo alikuwa akionekana siku ya jana kwenye 40 ya kumtoa mtoto nje, makisi hivi, mambo mengine ambayo yani huwezi kuzania tena kama kuna mtu ambaye yuko nyuma zaidi.
Ndugu yangu, tutakachokifanya ni kwamba nimekwambia tutalizungumzia kiundani zaidi hilo. Ngoja kwanza, unajua tulifuatilie na sisi kwa sababu tushalifikisha na tunajua tunafanyaje. Kwa tutalifuatilia afu tutajua tunafanyaje. Yeah.
Labda pengine kama ulivyozungumzia, labda alidanganywa, labda au fedha ilimshawishi. Unataka kutuambia kwamba sasa hivi Kusah atakuwa ni Mario, labda anateleza, anatumia mtelezo kwenye mapenzi haya na Aunty Ezekiel?
Umalio ndo kitu kikubwa sana kwenye basically, tukija kujua kwamba ikishakuja kweli kweli kwamba mdogo wangu itakuwa kimepeleka ni kuteleza, kwa sababu si vijana saizi hatutaki kujishughulisha. Tunapenda mtelezo. Kwa kitu kikubwa sana kitakuwa ni hicho kwamba unajua unaweza unajua kitu kimoja hata mwenyewe ukiwa na demu, ukiona umpata demu, akudai kula, akudai vocha, umeona wewe unaenda tu una sometime unavokutana naye unapata surprise zake, mfano akakupa mavazi, akakutoa shilingi 10, shilingi 20, unaona ndo mapenzi. Kwa hiyo unaona mimi sina haja ya kuwa na mtu na nadhani kitu kama hicho mtelezo ndo umemrahisishia pale kwamba akafanya hivyo.
Kwa nataka kutuambia kwamba Kusah hana mapenzi ya dhati yale na Aunty Ezekiel.
Wewe utakuwa hana mapenzi ya dhati kwa sababu of course ni amemzidi umri. Huwezi, yani hanaona kwanza haona future yoyote ambayo wanafanya. Kama itakuwa ni kweli, nipe miaka miwili kuanzia saa hizi. Wameelewa? Miaka miwili mingi, lakini mimi nakupa miaka miwili. Utakuja kuisikia kwamba amerudi kwa kijana mwenzake. Umeona, kwa sababu amechoka kutumika. Umeelewa? Kwa sababu bado anatumika, umeelewa? Kwa sababu angalia,
Sasa Kusah anatumika ama Aunty Ezekiel ndio anatumika?
anayetumika ni Kusah. Aunty Ezekiel ishatumika, umri wake ushaenda. Kusah ndo bado kijana anatumika. Umeelewa? Kwa anayetumika ni nani? Ni Kusah. Yeye bado kijana, kwa anatumika. Kwa hiyo ndio maana nakwambia akichoka kutumika atarudi. Umeona? Lakini sisi ajue kama sisi jopo la vijana hatujafurahishwa nacho hicho. Mtu hauwezi kuwa na mtu kama wa umri wa mama yako. Umeelewa? Umri yule ni mamake. 40, 40, 42, nadhani kwa na 42 yule. Sasa 42 ni nani? Wewe una 20. Kwa maana umezidi sana 22. Sasa si mamako huyo. Sasa kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Kwa heshima, hata kama unajua ni kweli hali ni ngumu. Kwa isifike ukateleza sana kwamba kuna watu wengine wanawaacha wapite. Umeona, kuna watu wengine wanaambia asante kwa msaada wako. Naomba ni fight nifike kama wewe. Umeona? Hivyo, lakini kama utanitoa bala huku, lakini ndio vitu ambavyo viko kwa makubaliano vya saizi. Watu wengi tunakuta vijana wenzetu wanapotea kwa makubaliano kama hayo. Unataka kwenda mjini, unamwambia ndio. Basi natakiwa ufanye 1 2 3 4 5 6 7 8 ili nikusaidie kwenda mjini. Kwa hiyo mtu anafanya anakuta kweli naenda mjini. Kwa hiyo mtu yoyote inakuwa ile, lakini sio issue nzuri sana. Yeah, yani tunaumia sana, na pia kama sisi kama ndugu nadhani tutakuja na majibu sahihi.
Unahisi kwa nini Aunty Ezekiel alikimbia kwa Mose Iyobo na kwenda kwa Kusah? Kuna kitu gani ambacho wewe unakifahamu hapa katikati ama unaweza ukakizungumza?
Alichokikimbia ni sio kwamba amekimbia. Umeona, kwa sababu yeye si yupo kwa ajili ya kutumia vijana. Umeona? Hawa watoto tayari ameshamtumia yule. Umeelewa? Na ndio maana nakwambia miaka miwili ni mingi, mkupa ameshamtumia huyu, ataangalia kuna mtu mwingine, kwa sababu kama wewe kama tumeanza kwa Mose. Mose alifuatwa. Alitongozwa, bana mimi nime 1 2 3 hivi na hivi. Umeona? Akakubali. Okay, poa, mimi niko na wewe sawa, na umenikuta niko single, tutafanya hivi na hivi sawa. Akaachwa, amefuatwa Kusah. Kwa hiyo ujue Kusah naye ataachwa, atafuatwa mwingine. Na mwingine ataachwa. Kwa hiyo yeye ni jukumu lake ni moja, kwamba mimi hao vijana niwatumie kama na mimi nilivyotumika. Kwa sababu yeye ametumika, kwa lengo lake ni kutumia. Sasa sisi vijana, wewe una akili gani? Kijana mwenzako kashatumika, kaachwa bila sababu ya msingi, bila unaweza ukatumika ukaachwa hata bila msingi. Afadhali unitumie ukanipa hata msingi nikafanya lolote. Umenitumia umeniacha hata msingi sina. Umeona, ataondoka tena. Kwa hiyo hivyo ni hiyo, tutegemee kuona tena hiyo na kuendelea, yani kuona na kuendelea, hiyo ni endelevu.
Ama nyie bwana, maana Kusah nasikia mtoto wa Kitanga yule, ama kuna vitu alikuwa kamdogeza bidada mpaka akachanganyikiwa kiasi kile mpaka kumzalia nini, kuhamisha makazi kwa Mose kuja kwake.
Mambo ya Kitanga hakuna. Mambo yeye anachokiangalia ni kwamba anaweza akapatikana mtu wa Dar es Salaam hapa hapa mla chips. Umeona utasemaje? Kwa hiyo ni vile vile kwamba yeye lengo lake ni moja, kwamba mimi kama mfano unaweza kusema mimi lengo langu mimi tuchakae wote, usiwezi kuchakaa peke yangu, tuondoke, tuburuze. Kwa hiyo ndio swala linalokuja liko hapo.
Bwana, mimi napiga story na huyu mshikaji hapa. Mwenye anaitwa Rasi. Huyu jamaa bwana ana vitu vingi sana vya kuzungumzia hivi vitu. Sasa bro, maoni yako ambayo unataka kuambia sasa hawa watu na penzi lao ndo kama hivyo, baba mtoto ni hapa.
Yeah.
Sasa ana mtoto atatimka vipi?
Atamsaidia kulea. Of course ni mama amelea, kama ameweza kumlea yeye. Kwa nafasi kama mimi ningekuwa mimi ningesema okay, mamangu nishafanya makosa, nafasi ya kunilea mimi naomba mlee huyo. Mimi naomba nikafanya mambo mengine. Kwa sababu pale atakuwa anampa mizigo miwili. Amlee dogo, amlee yeye. Kwa kama mimi na kama ni mwanae, hivyo vitu vyote tutakaa chini tuongee nayo kwamba okay fine, tushakosea. Kwa basi tumwache. Wewe usilelewe pale. Nenda kafight, tumwache yule. Zamu ya mwanao sasa kulelewa. Wewe zamu yako imeshaisha.
Bwana atisha sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dre.
Dre.
Dre. Instagram unaweza ukanipata kwa jina hili Dre, unapiga underscore Dread, unapiga underscore, unapiga loka, alafu unamalizia 6027, unanipata hapo.
Bwana, huyo ndio Dre. Huyo mshikaji ni kwamba ana saluni moja ya kutengeneza mambo ya dread nini rasta maeneo ya Feli hapa Kigamboni. Kwa hiyo unaweza kuja ukapata huduma kama hivyo vitu hivyo. Ni kwamba mshikaji ana vitu vingi sana vya kuzungumzia. Yaani hapa naweza nikapiga naye story mpaka basi, kwa sababu nahisi napata vitu vingi sana. Bwana, umetisha sana.
Shukrani ndugu yangu. Na mimi nawakaribisha sana, karibuni sana ofisini kwangu. Umeona, sema tungeweza kupiga story, sema wewe mwenyewe umeona movement ya nini. Kwa acha kwanza tufanye, tusije tukawa malio na sisi tusije tukafanya ni vitu ambavyo tunavipinga hivyo.
Pole sana mwana. Hii ngoma imekugusa sana.
Imenigusa sana, inauma. Kijana mdogo, mtoto mdogo sana kwa kujiingiza kwenye vitu kama hivyo.
Mshauri bwana ndugu yangu.
Basi tunafanya kwa sababu sisi tuko kwa ajili, umeona, ya kutoana, huenda kuteleza sio kuanguka. Siku zote wanasema mjinga wakati wa kwenda sio wakati wa kurudi. Kwa tutajua tunafanyaje.
Bwana, asante sana.
Poa, shukrani ndugu yangu.
Poa poa.